Asante sana. Haya basi, tunaanza rasmi kitengo cha patanisho, na yule ambaye ningependa kumpatanisha na ushabiki ambaye anasema hello Gidi na Ghost, mimi naitwa DOREEN Nafula ambaye ana miaka 26 kutoka Bungoma, lakini naishi maeneo ya Ruiru. Naomba kupatanishwa na shemeji yangu anaitwa George Lucas ambaye nilikosana na yeye December 2023 baada ya mimi kwenda kutembea ushago, then huyo shemeji akaanza kujaribu uhusiano na mimi. Hii ilifanya hadi nikaenda kumsemesha kwa baba mkwe na aliweza kupigiwa kelele kwa kitendo chake. Haikuwa intention yangu kumsemesha kwa baba mkwe, na kama nilimkosea ningependa kumuomba msamaha, na akanipatia namba ya shemeji.
Do.
Hii si ni ngumu hii.
Shemeji anamkatia.
Bwana. Na sasa sijui kama mke wa shemeji anajua. Sasa itakuwaje?
Kuna ngoma.
Kuna ngoma hapa. Haya, wacha tupigie DOREEN, tusikie anasemaje na tuone kama wataweza kupatana na shemeji. Na anasema ni kama baada ya kumshtaki shemeji, but by now labda mke alishajua.
Of course.
Kwa hivyo ambaye ni yake.
Kina, Kina,
To copy this tune, dial 1.
Hello DOREEN.
Hello. Yes.
Hey, DOREEN, habari gani?
Nzuri sana Gidi.
Uko mahali unaweza ongea?
Ya, naweza ongea.
Na au hujaweka speaker?
Sijaeka.
Haya, uongee kwa sauti, naweka nini karibu na mdomo ili tukupate vizuri eh?
Sawa.
Sasa DOREEN, unasema shemeji alikukatia.
Ndiyo Gidi.
Hebu tuambie ilikuwaje?
Sasa kuna shemeji yangu anakaa ako tu huku Nairobi, hayuko ushago. Sasa kuna time tulijuana naye 2017 juu kuna time mzee alikuwa ameshikwa, akakuja akamtoa juu yeye ni askari. Akakuja akamtoa kama brada yake. Sasa kutoka hiyo time ndio tukajuana na yeye, ndio sasa akaanza ni kama kunikatia. Tunaona hiyo time sasa brada yake alikuwa ameshikwa, alikuwa amefika kama 3 months. Sasa akaniambia tucheze chini.
Akakwambia ati mcheze chini.
Akaniambia tucheze chini, sasa hiyo mambo mtu yoyote ama wa ukoo asijue. Sasa mimi naye venye nilienda kutembea ushago, nikanini hiyo story tena nikaitoboa huko ushago.
Ukaitoboa kule nyumbani. Hello?
Hello?
Unatupata?
Nawapata.
Alafu ikakuwaje?
Sasa venye nilitoboa hiyo story ushago, wakati alienda kutembea huko, akakalishwa chini na wazee. Wakamsomea, wakamwambia kwa nini unakatia bibi ya brada yako, na unajua vizuri bwanake saa hii alikuwa ameshikwa, alikuwa ndani, ukatake advantage.
Yaani bwanako na huyu jamaa ni mandugu.
Ni tuseme ni makazi, ni juu baba ni mabrada.
Ni makazi tuseme, Bwanako na huyu jamaa.
Ya. Sasa unaona ni yeye alimshughulikia akiwa huko ndani mpaka venye alitoka.
Yaani bwanako ndiye alimshughulikia.
Huyo shemeji yangu ndiye alishughulikia bwana wangu mpaka akatoka huko ndani.
Oh, na huyu shemeji ndio afisa.
Ni askari.
Oh, yeye ndiye alishughulikia bwanako mpaka akatoka.
Mpaka akatoka juu hata hiyo time nilikuwa nimesimamishwa job. Alikuwa anatushughulikia mpaka kukula na nisupport. Sasa venye ilikuwa hivyo
Kwa hivyo alitake advantage, tuseme alikuwa na take advantage kwa sababu yeye ndiye anawashughulikia, akashughulikia bwanako.
ya.
Okay, hebu kwa ufupi tu baadaye nini katokea ili tumalize.
Sasa Disemba anapewanga leave Disemba kwenda nyumbani. Sasa wakati alienda huko akakalishwa chini na wazee mpaka na father in law. Akamwambia kuna ripoti tulipokea unakatia bibi ya kazini yako.
Alafu baadaye nini katokea mwanadada?
Sasa alinipigia simu after ametoka nyumbani akiwa amekasirika sana.
Alikupigia akiwa amekasirika. Hiyo ni lini? Disemba ama mwaka huu?
Disemba.
Disemba.
Hiyo tu Disemba hiyo.
Okay, kwa hivyo baada hapo hamjakuwa mkiongea.
Hapana, hadi ameniblock juu alinipigia simu akasema kwa nini uliniseti nyumbani?
Okay, kwa hivyo alikasirika kuanzia Disemba baada ya wewe kumshtaki, eh?
Yes, yeah.
Kwa hivyo okay, na bwanako anajua hii mambo yote?
Alikasirika hadi ameniblock. Hapana, ajue juu father in law aliniambia hafai kujua, zinaweza leta mambo mingi kwa boma.
Na sasa hivi vile umeleta hapa Radio Jambo, hauoni kwamba uende ikaleta mambo mengi kwa boma ikiwa itajulikana?
Sasa nani anaweza mwambia?
Hey, wewe unacheza na Radio Jambo wewe. Unajua kuna hata watu sasa hivi wanakusikiza sasa hivi washajua ni nani anaongea kwa Radio Jambo.
Sidhani kama kuna mtu ananisikiza.
Hey. Hey. Kwa hivyo wewe
Hawako fani.
kwa hivyo hata kama bwanako atajua, wewe hauna shida nayo.
Hawako fani. Hata bwanangu asikizangi Radio Jambo.
Mwanadada, hatutaki kukuweka kwa mashakani kwa sababu mambo ambayo inafanyika hapa Radio Jambo huwa inajulikana na kila mtu. Tunasikizwa na mamilioni na mamilioni ya Wakenya, eh? Kwa hivyo ikiwa umeamua unataka kuomba msamaha huyu shemeji, iwe ni kwamba ni jambo ambalo umefikiria na ni la wazi na umeona kwamba haitasambaratisha ndoa yako ama italeta shida yote. Na pia
Ya mi kitu yes. Nilikuwa nataka tu nimuombe msamaha, rudisha uhusiano mzuri kama kitambo, tukuwe na communication, anakuja anatembea huku. Juu alisema hata mkipata shida msiai nipigia simu tena.
Okay, na jambo fulani ambalo ningependa kuuliza pia mwanadada,
Ya.
amu kuenda mbali katika hayo mazungumzo yenu?
Tulikuwa tumeongea ongea.
Niambie ukweli, kwa sababu mimi sitaki pia baada ya kupigia huyu ndugu nipate kwamba kuna mambo tofauti. Mlikuwa mnaongea ongea tu.
Kuongea tulikuwa tunaongea hadi ananiletea shopping.
Mulishiriki mapenzi?
Hapana.
Hapana.
Ilikuwa tu kuongea kwa simu.
Ilikuwa kuongea kwa simu.
Ya, sasa yeye kitu ilimkasirisha hapo anataka mtu yoyote ajue.
Wako nataka mtu yote ajue.
Ya.
Okay. Haya, wacha basi nimpigie simu ili tusikie anasemaje na tuone kama mtaweza patana, eh?
Sawa.
Na labda nikuulize swali la mwisho, ni kwa nini unataka kurejesha uhusiano kati yako na huyu shemeji
Nataka tu tukue tu na communication nzuri kama kitambo.
na utaki bwanako ajue hii story?
Hata si mimi nataka ajue. Ni father in law aliniambia yani ku avoid mambo mingi
Ku avoid mambo mingi,
kwa boma. Sasa venye tu alimuongelesha huko ishie huko bwanangu asijue.
Na ikiwa bwanako atajua baada ya wewe kuileta hapa patanisho, utakuwa sawa?
Hakuna shida, nitamwelezea tu.
Utamwelezea tu.
Ya.
Kwisha. Haya, wacha tumtafute basi shemeji, eh?
Sawa.
Usikate simu tafadhali, eh?
Sawa.
Haya. Unajua ni muhimu sana niweze kujua why, kwa nini?
No, umefanya vizuri kumuuliza haya maswali yote.
Ili iwe wazi.
Exactly.
Asije akasema oh, Radio Jambo nilifanya ndio yangu.
Kweli?
Yeye ameleta mwenyewe na nimemuuliza hayo mambo yote, kwa hivyo acha tupigie shemeji tusikie anasemaje na tuone.
Kweli? Yes.
Lakini mimi ningekuwa ni yeye ningeambia mzee kwanza.
Yes. Au sio?
Hata kama kuharibike kuharibike, lakini kuwa wazi. Lakini pia aliambiwa na baba, hey, hii hapa watu wanaweza uana bwana.
Na wazee, hii usiambiane. I say. Eh? Hey.
Anyway, wacha tupigie mzee tusikie anasemaje. Basi tunaendelea na patanisho hapa Radio Jambo. Tayari umesikia vile mwanadada amejieleza, anasema angependa waweze kupatana na shemeji ambaye amewasaidia wakati bwana alikuwa amekamatwa pale, na hata yeye ndiye amekuwa akiwafanyia shopping, yani kuwashughulikia, lakini anasema shemeji ni kama alikuwa anamvizia vizia pale na pia amefichua kwamba hakuenda mbali, ilikuwa tu ni ile mambo ambayo ilikuwa inaendelea, na akamshtaki, na hiyo ilileta shida, na mzee pia akamadvise hii usiambie bwana. Lakini nimemuuliza vile ameleta hapa patanisho, don't you think kwamba uende kakuletea shida? Lakini amesema ni sawa, ataweza kumwambia bwanake.
Uko sawa.
Haya, wacha tumpigie
Please enter your password.
huyu
Thank you.
Bwana George Shemeji.
shemeji. Wacha tumpigie shemeji tuone kama wataweza kupatana. Okay. Haya, tunajaribu kumpigia huyu ndugu lakini hapatikani. Inaonekana simu ya huyu mwanadada pia imekatika. Wacha nimpigie tena ili
Please enter your password.
tuweze kumpigia tena shemeji ili tuone kama ataweza kupatana.
Thank you.
Kwa hivyo nampigia tena DOREEN kwanza.
China.
DOREEN, simu yako ilikuwa imekatika.
Hello.
Shikilia hapo kidogo nimtafute shemeji eh.
Sawa.
Haya, usikate simu tafadhali. Shikilia hapo kidogo. Tumtafute tena shemeji. Simu yake hiyo ya kwanza tujaweza kupata.
Please enter your password. Thank you.
Kwa hivyo wacha tujaribu tena kumpata huyu shemeji. Bwana George ashiki simu jamani.
Hello?
Halo George.
Yeah.
Habari gani ndugu?
Nzuri.
Uko mahali unaweza ongea?
Eh, ni nani?
Mimi naitwa Gidi na kupigia kutoka Radio Jambo.
Eh?
Na kupigia kutoka Radio Jambo.
Ah, niko busy.
Uko wapi?
I'm very busy.
Oh, you are very busy. Kuna mtu alikuwa anataka kuomba tu msamaha. Hello? Bwana George. Bwana George is very busy.
Yes.
Yuko busy.
No.
DOREEN,
Yes.
inaonekana shemeji ako busy. Unajua kama ni afisa labda ako shughuli za kikazi.
Ya ni afisa.
Hata nimesikia vile gari ni kama ako kwa gari.
Kama koko traffic.
Ni kama anaelekea mahali.
Oh, amesema ako busy.
Amesema ako busy, ako very busy. Na unajua kama ni afisa hakuna haja kumsumbua kwa sababu unajua labda anakimbizana na wezi, huwezi jua. Mbona unacheka bwana? Unajua afisa labda saa hii wanafuatilia mtu ako karibu kumfikia.
Gidi saa hii ni mchana bwana.
Polisi anafanya kazi 24 hours, hata mchana bado anafanya kazi.
24 hours.
Lakini at least angeongea hata kama ni kidogo, hata kama ni muda kidogo tu.
Hebu nipatie dakika moja nimtafute tena eh?
Ni sawa.
Haya. Unajua DOREEN naamini afisa wa polisi saa hii ako kazi. Hao wanakuanga kazi 24/7 bwana. Saa hii ndio labda wanakaribia kukamata mtu mahali. Sasa wanakaribia karibia. Alafu wewe unataka upatanishwe. Inakuwa ni shida, lakini wacha ni mtafute tena.
Please enter your password. Thank you.
Hata ingawa hata vile nasikia kelele hapo nyuma amekata. Haya, hiyo itabidi tuheshimu, inaonekana hawezi kuzungumza sasa hivi. Nani DOREEN?
Yes.
Sidhani kama huyu ndugu ataweza kuongea kwa sababu hata sasa hivi nimempigia lakini amekata immediately eh?
Oh, ni sawa.
Na kile ambacho ningependa kueleza ama kushauri DOREEN
Yes.
Unajua ukileta jambo lolote patanisho, ni lazima utasikizwa na watu. Eh?
Eh.
Wewe unadhania bwanako asikizi Radio Jambo, lakini kuna vile kuna mtu wa karibu ambaye anasikiza, labda atamwambia.
Hakuna shida Gidi, juu si kitu mbaya.
Si kitu mbaya. Kwa hivyo mimi, unajua kwa nini nakuambia hivyo?
Yeah.
Bwanako huenda akakuuliza kwa nini haukuniambia?
Eh.
Kwa nini wewe ulikimbia patanisho badala ya kuniambia? Unanielewa?
Yeah.
Mimi najaribu tu kukusaidia. Kwa hivyo mimi nafikiri kwamba ingekuwa vyema uambie mzee kile ambacho ilitokea na umwambie wewe au kuwa na jambo mbaya, na umwambie kwamba wewe ungependa tu kurejesha uhusiano kati yako na shemeji na hauna nia mbaya, ilikuwa tu ni kutoka kwa roho yako, na uweke wazi, kwa sababu hata mimi nimekuwa nikijiuliza kwa nini unataka kupatana na shemeji na hujaambia bwanako.
Yeah.
Unajua kitu imekuwa kinisumbua, hata nimeambia Ghost, kwa nini huyu mwanadada anataka kupatana na shemeji na hajaambia bwanake?
Kweli?
Eh? Hiyo kitu imekuwa kinisumbua.
Ni venye Gidi,
Eh?
ni venye Father-in-law aliniambia, unajua Father-in-law ni mtu machua. Sasa aliniambia hiyo mambo nini, bwanangu akienda huko ushago anaweza mwelezea yeye mwenyewe tu polepole ataelewa. Father-in-law si unajua sasa anajua.
Ndiyo, najua father in law alikushauri hivyo, anajua, lakini by the time wewe unaileta hapa patanisho, ujue ni kama tayari unaambia kila mtu. Unanielewa Doreen?
Yeah.
Ukileta tu kitu hapa Radio Jambo, umeweka wazi. Umeiweka wazi. Eh?
Mimi hata sioni kama ni kitu mbaya Gidi.
Auoni kama ni kitu mbaya.
Unajua watu wanakosana anga, but the best way ni mnaombana msamaha, hiyo mambo inaisha.
Eh. Mimi
Msamaha tu unaweza omba mtu yoyote.
nilikuwa nafikiria hata kabla uombe msamaha kwa huyo shemeji, ungekaa chini na bwanako, mwambie bwanangu, kuna kitu ilitokea na mimi ni tayari nimepata ushauri kutoka kwa mzee, na mimi ningependa tu kujulisha ilikuwa hivi na hivi, na hakuna mambo mbaya ambayo imeendelea. Kwa hivyo naomba tu kwamba mimi nimwambie huyu shemeji vile mambo ilitokea na tuombane msamaha na mambo yaanze upya.
In case akikuja aniulize nitamuelezea.
In case bwana akuulize utamwelezea, eh?
Yeah.
Haya, ikiwa huyu shemeji labda ametune in Radio Jambo sasa hivi kwa sababu najua yuko kazi, ni nini ungependa kumwambia? Mwambie sasa hivi ili aweze kusikia. Mwambie shemeji ni hivi na hivi na hivi na hivi. Tukimalizia patanisho.
Shemeji, mimi nilikukosea sana, nikaenda nikakusema ushago hadi ukaitwa ukakalishwa na wazee, lakini ningeomba tusameane, tuanze tufungue new chapter.
Okay. Haya, asante sana na pole sana kwa hayo mambo yote ambayo unapitia. Kwa mengi zaidi nitakuwa napatia na Jambo waweze kutoa ushauri, eh?
Sawa Gidi, mbarikiwe sana.
Ubarikiwe pia na salimia mzee tafadhali, eh?
Sawa Gidi.
Utaki kusalimia mzee?
Ah, achana na huyo Gidi, ako kazi.
Ako kazi.
Ya, lakini in case ndamsalimia.
Haya, msalimie.
Sawa.
Hapa kuna maneno.
Kuna maneno.
Kuna maneno hapa.
Hmm?
Ghost.
Yes.
Kuna maneno hapa.
Wafikiria vipi wewe?
Ah ah. Ah ah. Ah ah.
Eh?
Roho yangu imekataa.
Yes.
Kuna maneno hapa.
Eh?
There is something.
Yes.
Are you seeing what I'm seeing?
I've seen something.